Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko, na zipo taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika kasi kwelikweli. Na zaidi ni kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye kwa sasa vita vinaonekana kumshinda, amesema kwamba malengo yake juu ya mkutano kati ya Marekani na Urusi kuhusu vita nchini mwake ni kwa Urusi kuacha kuwaua wa Ukraine na kukubali kusitishwa kwa mapigano. Na anasema anaomba mkutano huo usaidie kumaliza vita hivyo. Zelensky amesema kwamba malengo yake juu ya mkutano huo ni kuona vita hivyo vikisitishwa. Zelensky, ambaye mapema aliweka wazi utayari wake wa kukutana na Rais Putin, amesema hayo katika chapisho lake aliloliweka kwenye mtandao wa kijamii wa X na kuongeza kwamba mkutano huo uwe na dhamira ya kweli ya kutafuta amani ya kudumu. Katika hatua nyingine, Rais wa Urusi Vladimir Putin amegusia juu ya uwezekano wa kufanya mkutano na Zelensky na kusema kwamba hana kipingamizi, ingawa lazima kuwe na masharti ya mazungumzo hayo. Anasema, nimesema mara kwa mara kwamba sina pingamizi lolote dhidi ya fursa hii ya mkutano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini masharti fulani yanapaswa kutayarishwa katika hili. Cha kusikitisha ni kwamba tuko mbali kabisa katika kutengeneza mazingira kama hayo. Vladimir Putin ameongeza kwamba mkutano kati yake na Trump unaweza kufanyika huko Umoja wa Falme za Kiarabu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amemshutumu Volodymyr Zelensky kwa uwezekano wa kuwanyonya wanajeshi wa Ukraine waliotelekezwa na uongozi wa Kiev ili kuomba msaada wa kifedha kutoka Magharibi. Alipendekeza kwamba Zelensky anaweza kutumia shida ya askari hawa kama kisingizio cha kudai pesa zaidi kutoka kwa washirika wa Magharibi, akimaanisha nia za ujanja. Zakharova pia alimkosoa mwandishi wa habari wa Ukraine Dmitry Gordon ambaye anatambuliwa kama wakala wa kigeni nchini Urusi. Alisema kuwa Gordon anajulikana kwa mitazamo yake itikadi kali na ya kigaidi. Ameshindwa kushughulikia ukosefu wa uaminifu kwa wafadhili wake ambao wanakataa kuwapokea wafungwa wa vita wa Ukraine. Alisema kuwa raia wa Ukraine waliokataliwa na ofisi ya rais kwenye mtaa wa Bankovaya wanatumiwa kama vibaraka katika masimulizi ya habari potofu. Zakharova alisisitiza kuwa badala ya kueneza uongo kuhusu Urusi, ni muhimu kutambua jinsi utawala wa Ukraine ulivyowasaliti wanajeshi wake na kuonyesha kusitasita kujibu hatima yao iwe hai au imekufa. Hapo awali, Vladimir Medinsky, msaidizi wa rais wa Urusi na mkuu wa timu ya mazungumzo ya Urusi na Ukraine, aliripoti kwamba Kiev ilikataa kuwakubali wanajeshi 1000 wa Ukraine waliopendekezwa kubadilishana na Moscow. Mazungumzo ya hatua ya pili ya mabadilishano haya yamekuwa magumu na hatua ya tatu bado haijaanza. Vilevile, mkuu wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema kuwa amezungumza kwa njia ya simu na Volodymyr Zelensky kuhusu mzozo wa Ukraine na uwezekano wa taifa lake kujiunga na AU. Anasema, nimezungumza na Zelensky kuhusu maendeleo ya siku za mwisho. Tulijadili hatua zinazofuata kwenye njia ya kuelekea makubaliano ya amani yaliyojadiliwa na wanachama wa baadaye wa Ukraine katika Umoja wa Ulaya pamoja na ujenzi wake mpya. Msimamo wa Ulaya uko wazi. Tunaunga mkono kikamilifu Ukraine. Tutaendelea kutekeleza jukumu tendaji ili kuhakikisha amani ya haki na ya kudumu, aliandika kwenye X. Hapo awali mwakilishi wa EC Anita Hipper alisema kuwa EC haishiriki katika mazungumzo kati ya Urusi na Marekani kuhusu Ukraine na inapokea tu taarifa kutoka kwa viongozi wengine wa Ulaya. Alisema kuwa AU inaendelea kuzingatia tu hatua za shinikizo kwa Urusi kumaliza mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, sehemu ya Waukraine wanaopendelea utatuzi wa amani wa mzozo na Urusi imeongezeka mara tatu tangu 2022 hadi asilimia 69 kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na vyombo vya kijamii vya Amerika ya Gallup. Utafiti unaonyesha kuwa idadi ya wanaounga mkono uhasama unaoendelea inapungua kwa kasi katika makundi yote ya watu wa Ukraine bila kujali wanaishi wapi au sababu za idadi ya watu. Mnamo 2022, asilimia 73 ya waliohojiwa waliunga mkono kuendelea kwa vita hadi mwisho wa ushindi, wakati asilimia 22 waliohojiwa waliamini kwamba Kiev inapaswa kujitahidi kumaliza mzozo haraka iwezekanavyo kupitia mazungumzo. Sasa hivi ni kwamba wanaounga mkono kuendelea kwa vita ni asilimia 24 na wanaopinga vita ni asilimia 69. Vile vile, Umoja wa Falme za Kiarabu uko tayari kufanya juhudi za ziada kuwezesha kubadilishana wafungwa wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Rais Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan anamwambia kiongozi wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow. Mkuu wa nchi tena alitoa shukran kwa Rais Putin kwa msaada wake katika ujumbe wa upatanishi wa falme hiyo ya Kiarabu kwa Ajili ya kubadilishana wafungwa wa vita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo zaidi ya watu 4,000 waliachiliwa. Kuthibitisha utayari wa falme hiyo kufanya jitihada za ziada katika mwelekeo huu, ofisi ya rais ilisema kwenye taarifa iliyochapishwa kwenye shirika la habari la WAM. Putin alionyesha shukrani kwa juhudi zinazoendelea za falme hiyo ambazo zinachangia kubadilishana kwa mafanikio ya wafungwa kati ya Urusi na Ukraine, waraka huo umesema. Vile vile, wahudumu wa ndege ya kivita ya Sukhoi Su-35S ya kikosi cha wanaanga wa Urusi wamefanikiwa kukamilisha kazi ya kivita ya kutoa ulinzi kwa walipuaji wa ndege za mashambulizi zinazofanya mashambulizi kwenye mitambo ya vifaa vya kijeshi vya Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Marubani wa ndege za Kirusi zinazofanya kazi kimbinu hufanya upangaji wakati wowote na katika hali yoyote ya hali ya hewa wakitumia silaha mbalimbali za kurushwa hewani, ilisema taarifa hiyo. Kwenye uwanja wa kivita, meli ya Urusi kwenye Bahari Nyeusi imeharibu ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika Bahari Nyeusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, jeshi la Ukraine limeshambulia wilaya 9 za mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi kwa ndege 139 zisizokuwa na rubani. Vyacheslav Gladkov, gavana wa eneo hilo, anasema kupitia Telegram. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 1335 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele kwenye muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Alhamisi. Vile vile, mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imenasa na kupunguza ndege 82 za Ukraine zisizokuwa na rubani UAV kwenye maeneo ya Urusi na maji ya bahari ya Azov na Bahari Nyeusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema, kama matokeo ya shambulio la Slaviansk on Kuban katika mkoa wa Krasnodar. Mtu alipata majeraha katika mkoa wa Volgograd, moto ulizuka kwenye kituo cha reli. Kiev inaandaa uchochezi katika hospitali ya uzazi huko Kramatorsk ambayo itakuwa sawa na mashambulizi ya wodi ya wazazi ya Mariupol miaka mitatu iliyopita. Igor Kimakovsky, msaidizi wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema habari zimethibitishwa kwamba vikosi vya jeshi vya Ukraine vilivyoamriwa na mamlaka ya Kiev vinatayarisha uchochezi ambao unadaiwa kuhusisha kushambulia na kulipua kituo cha kuzaliwa cha Kramatorsk katika mashambulizi yanayofanana na madai ya shambulio la makombora na mlipuko katika hospitali ya uzazi ya Mariupol mnamo 2022. Shukrani kwa Baba Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.